Sisi kata ya Unyahati kijiji cha Ulyampiti tulikaribisha wawekezaji. Tunafahamu Mwau ni kijiji jirani. Tangu mwanzo hatukuwa na sababu ya kumuomba ridhaa jirani aturuhusu kumpa mwekezaji kufanya kazi. Na hatua ya kigezo tulitembea kwa mguu mheshimiwa, kutoka kwenye shamba hili tulipo ni kilomita 3 mwelekeo wa mashariki kusini. Na hapa tulipo ndio eneo linalosemwa Magafengo, ni hapa, sio kwingine mheshimiwa. Mwenyekiti analifahamu, viongozi wa kule wanalifahamu.
Mwenyekiti ndio sehemu ya huu mgogoro.
Ni ukweli.
Kwa hiyo msipoteze muda. Wewe ni sehemu ya huu mgogoro.
Kweli.
Kwa sababu sisi
Wewe ndio unaleta huu mgogoro, unataka nchi isitulie, wewe ndio unaleta fujo zote hizi.
Kweli kabisa.
Juzi mimi nimekuja na mheshimiwa OCD hapa, yani tuliona, yani si nisemeje, ng'ombe kuanzia mwanzo kule mpaka huku wanachunga kwa raha na wanaulizwa na mheshimiwa na wanajibu bila woga, bila kubanabana maneno. Sasa uharibifu huu wakati ule ilikuwa milioni 22, sasa hivi ni mwanzo mwisho, sijui itakuwa ni kiasi gani. Nitamwambia tena huyu bwana ofisa gani aje afanye tathmini tena.
Hao mliwapiga picha hapo.
Wako
Wapo mheshimiwa. Wako wapi? Watu wote mliwapiga picha twende nao. Usira ndio nani?
Usira yuko wapi?
Usira yuko wapi? Mwambie aje.
Basi aje. Nyie ndio mtatuelewesha mpaka umepita wapi.
Mohamed Nyonyi. Mohamed Nyonyi. Mohamed Nyonyi ndio nani? Bakari diwani wa zamani wa Mang'onyi.
Ni mwenyekiti wa zamani.
Mwenyekiti wa zamani yuko wapi?
Karibu.
Helena ndio huyu mwenyekiti wa kijiji. Sasa mimi nimewaita nyie. Nyie ndio vinara wa mgogoro huu. Kwa nini mnafanya haya?
Mnavuruga amani.
Kwa nini mnavuruga amani ya?
Yaani tu kwa upole.
Nauliza. Mgogoro huu wote ni nyie.
Nyie ndio vinara.
Kwa nini mnafanya haya? Mnatishia mpaka kuleta kuwapiga watu mishale.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapa ni wapi? Kinachofanya mjue ni Mwalo ni nini?
Mpaka unaufahamu.
Unaamua tu. Nyie ndio vinara. Mwenyekiti na wenzako nyie ndio vinara. Nawaombeni nyie. Sababu ndio vinara. Sitaki kuona ng'ombe anaingia. Tumeelewana? Na wekeni sheria ndogo, atakayeingiza ng'ombe kamateni ng'ombe. Tumeelewana vizuri? Watu wa Mwao mmenisikia?
Ndio.
Hata waite.
Mmenisikia?
Ndio.
Watu wa Mwao mmenisikia?
Ndio.
Nimesemaje?
Ng'ombe wasifike maeneo haya.
Jambo baya, kwa nini mnaenda kuchunga kwenye mazao? Hii ndio jambo la hovyo.
Hapo kipindi hiki ni kipindi cha mvua, majani yako kila mahali. Kwa nini mlete kwenye shamba la mtu? Yaani hiyo ni roho mbaya tu kweli. Majani yako kila mahali, kwa nini mtoke huko mlete kwenye shamba la mtu? Kwanza tu kulisha mazao si yani ni kinyume cha sheria. Mtu akishalima mazao kwenda kumchungia mazao yake hata kama ni eneo lako ni kinyume cha sheria.
Kwa sababu mtu hata kama amelima kwako, unachofanya kuna sheria, unamshtaki, huendi kufanyaje? Kufika unabomoa.
Kulisha.
Tunaweka, mtu ameweka miche hapo.
Nenda kuivuruga yote.
Mnakuja mnaivuruga, mnakuja mnaitupa. Huu ni uhalifu. Hapa tuko ni kijiji gani hapa?
Hapa tulipo hapa ni Mwao.
Mpaka wenu uko wapi?
Ndio nimeeleza huko, umepitia kuanzia kwa Masili pale, umepitia kwenye hii nyumba hivi.
Wewe unaweka mapenzi yako wewe, sio ya si ramani zipo.
Ramani za serikali.
Ramani za serikali ambao wewe huzitambui.
Ramani
Atambua za wazee.
nazitambua ramani, ila kwa maelekezo ambazo tulipewa ni hayo.
Anauliza mtendaji, kwa nini watu wanakuja kuharibu mali za watu? Alipokujia OCD, si mkaita watu waje na mishale?
Hili sio eneo lenu. Yake.
Mimi swala la kumsaidia mwenyekiti huwa namuuliza, unafahamu mipaka? Huyu hapa.
Ulishawahi kumuonyesha ile nani?
Je, unafahamu mipaka?
Hapa biko nipo.
Biko ni ipo na
Na jioni.
GN ipo.
GN ipo, ni muhtasari
Na muhtasari upo. Mama, kwa nini unaupinga muhtasari?
na
Muhtasari mmekuja nao?
tumeogopa utaloa mvua kwa sababu ni gari tumeacha kule.
Gari ile tumesahau kule, ile faili.
Lakini hao hawana kopi.
Tumewasomea mara nyingi, lakini na tulialika nanili waheshimiwa walikuja wakasoma.
Hawana kopi. Labda mimi nasema kitu gani huyu amekosea na tofauti
Umemsikiza alichosema huyo?
afisa ardhi na
Mama, umewasikiza maafisa na alichosema huyo diwani? Na ng'ombe wanakuja wanaumiza mashamba ya watu, unajifanya
lakini hatujakuelewa
Ng'ombe sija,
hujui.
mwenyekiti,
ukweli sijui, ni lazima
Leo utajua.
kwa sababu sio eneo
niseme ukweli
Utajua tu.
lako, ndio maana hujui. Ingekuwa ni eneo lako ungejua, lakini hili sio eneo lako, lakini watu wako wanakuja kufanya vurugu.
kwa sababu ngoja nikwambie, kwa sababu tulipoenda kule barua ililetwa.
Watu wa Mwau wako hapa?
Tupo.
Kwa nini mnasema hapa ni kwenu?
Nani yupo hapa mtu wa Mwau? Wewe ni mtu wa Mwau? Hiki hapa tuko wapi?
Hapa tuko Mwau.
Kwa nini?
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Na kumbukumbu wakati mimi mwaka 1990 tulikuwa tunachungia hapa na hata na
Hiyo ndio sababu.
Sisi ndio reference.
Hiyo ndio sababu.
Sio sababu ya kutosema mimi sisemi. Simesema ni mimi mtu wa wapi? Mimi mtu wa Mwau.
Muhtasari wewe unaosema mnautambua?
Huu mtasari ukweli tunautambua hapa ni Mwau.
Muhtasari hausemi hivyo.
Sasa kama wamekosea wao, ni wamekosea wao, sio sisi.
Allah. Mwingine wa mtu wa Mwau ni nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius.
Julius nani?
Julius Manuel.
OCD, huyu mnaenda naye na huyu mama. Unajua kama kuna GN kila kijiji. Inayosema kijiji hiki GN yake ni ramani yake hii, mipaka yake ni, unajua ipo hiyo?
Yaani ya serikali ile iliyotambulika na serikali
Ya serikali. Naijua ipo.
Ipo. Sasa GN inasema hapa ni wapi?
ni Uliampiti.
Uliampiti. Wewe unasema kwa hiyo hamuitambui GN ya serikali.
Kwa sababu sijawahi kuonyeshwa, ila mimi najua kwamba
Sasa kwa nini si ni heri useme mimi sijui mpaka ni wapi, kama hujawahi kuonyeshwa kwamba jamani sisi hatujui, hatujawahi.
Sasa kama hujawahi kwa sababu kama hujawahi kuonesha ungetuambia tatizo letu hapa sisi hatujui mpaka uko wapi, ili tuamue sasa, mpite muutambue mpaka upya, na safari msikimbie, muende mfanye kazi mpaka mwisho.
Hata kama ni siku mbili.
Hapo sawa.
Maana hapa habari mnaoleta hapa, mlikuja kuonesha mpaka, mkajifanya mmefika mwisho, mkachoka, mkaondoka.
Mmechoka,
Halafu mnarudi mnasema hapa ni Mwau.
hapa ni kwenu.
Haiwezekani. Hii ni serikali jamani. Kuna utaratibu. Ndio maana nasema kuna muhtasari ambao walisaini watu wote wawili na wakatengeneza ramani, wakaweka mpaka GN. Hata vijiji vyenu vina certificate. Ukichukua wewe unafahamu certificate ya kijiji chako?
Cheti cha kuanzisha kijiji.
Cheti kijiji umeshaiona? Imeandikaje? GN ni wapi na wapi? Hapa tunachokiona, mgogoro huu unasimamiwa na mwenyekiti, na kwa sababu ameamua hataki kujua mpaka uko wapi.
Watu hawana ufahamu wa mpaka.
Sawa? Afisa, nataka mrudi mfanye hiyo kazi ya kutambua GN upya.
Ile kwanza wakatoka pale.
Nitoe maelekezo, watu wote wa Mwalu waondoe hapa.
Jamani, tusikilizane.
Kelele.
Sitaki kusikia ng'ombe tena unakuja hapa ndani. Hilo la kwanza. Mtendaji wa hapa mwingine yuko wapi? Wa Uliampiti.
Na wenyewe hakuna mtu kuchungia hapa.
Nataka na wewe, sitaki watu waje wachunge hapa.
Sawa.
Nikiambiwa watu wanachunga hapa, watu wa kwanza ni nyie watendaji wawili, nitawaweka ndani.
Ni wewe
Ndio.
Nikisikia watu wafanyaje? Wanachunga. Na watu wanataka kujifanya wao hawaujui mpaka.
Ndio nilikuwa nakuja huko mheshimiwa.
Sasa sisi ndio maana nimesema diwani huyo wa Mang'onyi na wewe na serikali za vijiji zote mbili, sawa, na watu wa ardhi. Nitamwambia na kamishna ardhi wa mkoa aje, kama nadhani yule huyo hajui kusoma, watakuja wote na kamishna wa mkoani waje wasome mpaka.
wote wa mkoani, ramani.
Mkimaliza, mkishapita kwenye huo mpaka kwenye GN, mkimaliza muandike nini? Muhtasari kwamba mpaka ni huu. Halafu na kila mtu awe na hiyo muhtasari. Serikali za vijiji zote mbili na watendaji wa kata zote mbili na za vijiji. Tumeelewana? Mkishamaliza hapo, mimi nitakuja nifanye mkutano wa wananchi wote, Wa kata wa vijiji vyote viwili tuje tuwasomee huo muhtasari. Hapa kila mtu habari ya mpaka anaamua yeye mpaka uko hapa, sio sheria. Nchi hii ina sheria na kila kijiji kilichoanzishwa kina nini?
Sheria
Kina sheria na kina mipaka yake. Hata mkoa wetu una nini? Una mipaka.
na mipaka.
Hawezi kuja mtu akatoka Manyara akafika akafanyaje akaingia, haiwezekani. Haya, OCD
Mheshimiwa, niko.
hawa wote nenda nao.
Sawa, naomba njia hapa.
Tunapopita.